Of giving, we want to summarize on what Pastor was teaching about tithe, but I will bring in different angle that everybody should really understand, and God will bless you so much.
Nataka nifupishe tu, ataleta katika njia nyingine ambayo kila mtu ataelewa na Mungu atatubariki.
Trinity of giving.
Utatu wa matoleo
That was in the Bible also. We need to look on that.
ilikuwa kwenye Biblia, tutaangalia pia hiyo utatu wa matoleo.
Trinity in giving. Let's see.
Tuangalie
The principle of tithing is one that can be traced throughout the entire Bible.
kanuni ya matoleo ya fungu la kumi inadhibitika katika Biblia nzima.
Actually, it was involved in the Garden of Eden.
Ilihusika katika bustani la Edeni
When mankind took something which belonged to or what designated for God.
ambapo mwanadamu alichukua kile ambacho kilikuwa kimetengwa kwa ajili ya Mungu.
Amen. You see in the Bible we are going to read, because after God creating everything, tree and everything,
Baada ya Mungu kuumba kila kitu, miti na mambo yote, alimuumba mwanadamu na akaambia mwanadamu,
He created mankind, and He told mankind, through all that I've created,
kupitia kila kitu ambacho nimetengeza,
I, God, have set aside one that you should not touch it.
mimi Mungu nimetenga mti mmoja ambao usiguze, mti mmoja ambao usiguze.
One tree that you should not touch it. It means that when God created everything,
Inamaanisha wakati Mungu aliumba kila kitu,
He gave the tithe of that something, and He told man you should not eat.
alitoa sehemu ya maumbile yake akamwambia mwanadamu asikule.
Then when man saw everything that God had created,
Na wakati mwanadamu aliona kila kitu ambacho Mungu ameumba, alikula chake
he ate his, and then he exited, he proceeded to eat even that God told him you should not eat.
na akazidi kula kile ambacho Mungu alimwambia asile.
And therefore, when he did that,
Hivyo basi alipofanya hivyo,
the heart of God was not pleased with that man,
moyo wa Mungu haukufurahishwa na mwanadamu,
because he ate what did not belong to him.
maana alikula ambacho sio chake.
It is like that you have put rules in your house
Ni kama umeweka sheria kwa nyumba yako
and you say this is belong to you, this does not belong to you.
na useme hii ni yako, hii si yako.
So if you eat what does not belong to you, you are eating somebody's property or portion.
Ukila kile ambacho sio chako, unakula sehemu ya mtu,
And therefore that person will not feel happy when you eat what does not belong to you.
na wakati huyo mtu hata hisi vizuri umekula kile ambacho sio chako.
It is, for example, you have cooked the food and very good food, and you have given your children food, and you say tomorrow, don't eat this one, we shall eat tomorrow.
Mfano, umepika chakula, umewapatia, ukamwambia kesho usikule hii, tutakula kesho.
And you find one child sneaks and he goes and he eats, and when you ask,
Upate mtoto mmoja na tabia yake amekimbia, ameiba, amekula.
did you eat? He said, no, I not eat.
Kama ulikula, sema sikula.
It is so and so.
Ni ule na ule.
You see, that's why you find that sin comes in when we disobeyed what God has commanded us not to eat.
Hivi ndivyo dhambi ingia tunapokataa kutii kile ambacho ametuambia tufanye.
And when you read in the book of Genesis chapter 16, chapter 2, verse 16 and 17,
Ukisoma Mwanzo 2:16 na 17,
we are going quickly and then I will not keep you.
tunaenda kwa haraka hata tuweka.
Let somebody read us when he said man can took something which belonged to or what was designated for God.
Mtu anaweza soma Mwanzo 2,
Genesis chapter 2 verse 16.
mtu anaweza soma Mwanzo 2:16.
Abraham was used to initiate the tithe, as we know it,
Ibrahimu aliishi kutoa fungu la kumi tunavyojua,
giving to Melchizedek,
alitoa kupitia Melkizedeki na kasi ambayo ni kuhani wa Mungu.
a priest of God. Melchizedek was the priest of God,
Melkizedeki alikuwa ni kuhani wa Mungu,
and therefore also Abraham gave tithe to Melchizedek.
na vile vile Ibrahimu alitoa fungu la kumi kumpa Melkizedeki.
Let's see what man did in the Garden of Eden.
Tuone kile ambacho mwanadamu alifanya kwenye bustani la Edeni.
In the book of Genesis chapter 2 verse 16 and 17.
Mwanzo 2:16-17.
Genesis 2:16 to 17, it's written, And the Lord God commanded the man, "You are free to eat from any tree in the garden, but you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil. For when you eat from it, you will certainly die."
Amen. You see, the Bible says, and God did what? Look at that, what the Bible says. And God commanded
Na Mungu akamwamuru mwanadamu.
the man. That was a command that God commanded man.
Ilikuwa ni agizo ambalo Mungu alimpatia mwanadamu,
The way he's commanding everyone to honor his tithe.
jinsi anatuagizia sote tukatii fungu la kumi, jinsi alimwagiza Adamu,
The way he commanded Adam, as the Bible says, and the Lord commanded the man,
Bwana akamwagiza huyo mtu akisema,
saying, of every tree of the garden
matunda ya kila mti wa bustani
they must eat freely.
mwaweza kula.
But now verse 17 saying, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of.
17 maandiko anasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
For in the day that you shall eat therefore thou shalt surely die.
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Now God is really commanding man, and he said everything that is in the Garden of Eden, you can freely eat.
Mungu anamwamuru mwanadamu, anasema kila kitu ambacho kwenye bustani waweza kula huru, wewe kula.
Eat. It means it was so many things that man could eat.
Inamaanisha kuna mambo mengi ambayo mwanadamu angeweza kula, lakini mwanadamu alikosa kutii
But man disobeyed the command of God, because God commanded it.
amri ya Mungu. Maana Mungu aliamuru hayo
And the man could not heed the voice of God.
na mwanadamu hakusikiza sauti ya Mungu.
The way it happened also to us.
Jinsi ndio tutendekea pia sisi.
So we normally take what does not belong to us.
Huwa tunachukua kile ambacho sio chetu.
And that's why you find most of us, we are really struggling and struggling and struggling.
Ndiposa unapata wengi wetu tunang'ang'ana, tunang'ang'ana na kung'ang'ana.
And you see most of the people, a lot of people outside there, so many people knows how to give the tithe.
Unaona mara mingi watu wengi pale nje, watu wengi wanajua kutoa fungu la kumi.
Look at the Kikuyu tribe.
Angalia tabaka la Wakikuyu.
I've been serving the Kikuyu and I was the pastor of Kikuyu.
Amekuwa mchungaji wa Kikuyu na amewatumikia.
Any Kikuyu, what comes in his hand,
Mkikuyu chochote ambacho kimekuja kwa mkono wake,
even though it is 10,000 or 1 million, that Kikuyu will take 10% of that belongs and then he put it aside.
iwe ni milioni 1, 10,000, atachukua 10% aweke kando.
And then he spend on what he is having.
Alafu anatumia kile ambacho amesalia nacho.
But they are very hard working, and in whatever they get, they do tithe.
Wana bidii na kile wanachopata wanatoa fungu lake.
You just follow one of the Kikuyu and ask what is the secret behind that.
Wewe fuata tu mmoja wao. Msiri ya hii ni nini?
He will tell you, I normally give the tithe.
Takwambia mimi wanatoa fungu la kumi.
I remember when I was, I talked to one of the Kikuyu that where the mission hospital is,
Kumbuka akizungumza na mmoja wao kule ambapo kuna hospitali ya misheni,
and he told me, you'll be paying for me this rent for this much.
kamwambia utakuwa unalipa kodi na kiasi hii.
So when I went to pay the rent, what he told me,
Alipoenda kulipa kodi, alipomwambia
he gave me 40% on what I was supposed to pay.
alimpa 40% ya kile ambacho alistahili kulipa.
He said, this one, Bishop, I've given unto you,
Akamwambia askofu, hii nimekupatia,
but from this month we'll be paying this and this.
lakini mwezi hii utakuwa unalipa hivi na hivi.
So he knew the secret that I'm starting the business there, and he gave the tithe.
Alijua siri, anaanzisha biashara pale, akatoa fungu lake.
And I was very much surprised to see that.
Akashangazwa kusikia hiyo.
Tuko sawa?
Are we together?
Alitoa 10% ya hiyo na akaongezea another 10, which was 40% on what I was giving.
Alitoa 10% akaongeza ikawa 40.
And I never knew what he was doing, but I really understood that he was saying that God, you are the one who gave me this plot, and I'm taking the covenant, giving what belongs to you.
Hakujua kile ambacho anafanya.
And I was asking, why could he not take to his pastor?
Alijua huyu anatoa. Akaza mbona hakupeleka kwa mchungaji wake?
But he said, Bishop, I'm giving this to you, 40% on that.
Akasema nakupatia wewe 40% ya hii.
The secret was, he wanted his plot to prosper
Siri ilikuwa ni alitaka plot yake ifanikiwe, kitu kisifanyikie.
and nothing should happen on it. But you, when you have something, you say that this belongs to me, this man is not enough for me.
Kwa kitu itoshi,
Which means you are eating what does not belong to you.
unakula kile ambacho sio chako.
So as people of this church, I know you are willing to give, but now look, if God has blessed you with the 20 shillings, only 2 shillings to give, only 2 shillings.
Kama watu wa kanisa hili, najua mngependa kutoa, lakini tazama, Mungu akikubariki na shilingi 20,
When you take 2 shillings and you say now, I'm going to take from 20 shillings, I'm going to pay my tithe.
unaposema nachukua shilingi 2 nilipe fungu langu,
It does not mean that when you get 10,000 is when you give.
Haimaanishi ukipata 10,000 ndio utatoa.
Even if somebody has blessed you with 100 shillings, you take only 10 shillings and you spend 9.
Mtu akikubariki hata na shilingi 100, unachukua tu 10.
Don't feel ashamed that ukileta hapa shilingi 10 takata ni ile yenye Mungu amekupatia.
Usione aibu, what you bring, if that is what God has given you, it will be.
So if you're not going to tithe to the small amount that God's giving you,
Kama utatoa fungu kwa kile kidogo ambacho Mungu amekupatia,
what about when God bless you with a lot of money, will you give?
je, Mungu akikubariki na pesa nyingi, je, utatoa?
Because always you have that mindset and you're saying that this small I'm not to give to God.
Maana una hiyo mawazo, hii ni kidogo mpatia Mungu.
You find that the tithe of the tithe that I normally tithe also,
Una fungu la kumi la ile fungu ambayo anatoa yeye,
sometimes it's not enough when you people you are giving.
mara nyingine haitoshi kulingana vile tumetoa.
I must also add my own money on that so that I can resend.
Lazima aongezee yake ili apeane.
Like Sunday, the people that they give the tithe, it was 2,000.
Kama Jumapili waliotoa fungu la kumi 2,000,
And from that 2,000, I was to tithe 300 on top of that.
ilibidi atoe 300 zaidi ya hiyo,
And the only two people who gave,
na ni watu wawili walitoa.
you see?
Tunaona,
And this is the trend of this church.
na hiyo ndio imekuwa mtindo wa hai kanisa,
People that are not tithing, when you count the offerings, you find the offering, it is not exceeding 2,000.
watu hawatoi fungu la kumi. Ukihesabu sadaka, sadaka hiyo haipiti 2,000.
If the offering, when I have not given myself,
Kama yeye mwenyewe hajatoa,
the tithe that people are really giving should be maybe 500 shillings.
matoleo ambayo watu wanatoa ni kama 500.
You see?
Tunaona?
Are you seeing it? Is the secretary here?
Tunaona hiyo.
He has to take the books, even the books are there. Can you even show the books?
Ni katibu anaweza onyesha watu,
If the people are really saying, is the secretary? Is the one that is counting the offerings and is sent to the bank.
ndiye ambaye anahesabu sadaka na anaweka kwenye bank accounts.
You see? And you people, you're expecting the church to run,
Tunaona hiyo. Na mnatarajia kanisa lisonge, ilipe kodi.
to pay the bills. You don't know how much money that I normally spend in this church, you people.
Hamjui ni pesa ngapi ambazo anagharamikia hapa ndani.
The budget that I normally spend on this church, I personal,
Yeye gharama ambayo anagharamikia hapa
is more than 20,000.
ni zaidi ya shilingi 20,000.
Just the expenditure of this church.
Matumizi tu madogo madogo ya hapa.
You see, when the instruments are not working, when the visitors are coming in, you see, there's money that I'm spending, unaccountable money.
Vyombo kama havifanyi kazi, wageni wanapokuja kuna pesa ambazo zinatoka ambazo hazina hesabu.
And you people, you think that you are doing very well. And so I was asking myself, yes, God, you are making me to prosper and to continue and have me money in my pocket.
Nilikuwa najiuliza, ndio
What about the people that I'm pastoring?
kiwe nizidi kuwa na pesa, je watu ambao nawalea?
So you don't have money in the pocket because you don't want to give.
Hamna pesa mifukoni maana hamtaki kutoa.
And that's why I don't bother to ask you people to bring me food to eat.
Na ndiposa yeye huwa haulizi aletewe chakula,
Because God has blessed me more than you people, you can do that.
maana Mungu amembariki zaidi.
Even though if you don't give the tithe or the offering, the church will continue and God will provide, will send.
Hata usipotoa fungu la kumi wala sadaka, kanisa litaendelea na Mungu ataleta.
Have you ever seen some of your children lacking to eat rice and ndengu?
Maana watoto wengi wakikosa kula mchele,
Umeshawahi kosa? They do feed every day.
wanakula kila siku.
And it's only one of the leader in this church ambaye alisema kwamba atapigia watoto chapati na ndengu, alijitoa, si ndio? Akaona nini, akaanza kujitoa.
Kuna tu kiongozi tu alisema atapikia watoto ndengu na chapati,
And I prepared for the kids because when I get money or somebody bless me with money, ninanunua mchele gunia moja naweka kwa nyumba, tunapigianga kidogo, tunaletea watoto wanakula.
na akaandalia watoto,
Amen. And nobody cannot see on that because I know how I can get my blessing. Even you people, even though you cannot fuel my car and everything, I will bless you people.
maana anajua jinsi ya kupata baraka zake. Hata kama mweki gari lake mafuta, atawabariki, ataendelea.
I will continue. And you people, you continue suffering because God will stand together with me because I do give the tithe and the people will come for my aid.
Na nyinyi mtaendelea tu kuteseka, kwa sababu Mungu atasimama pamoja naye, toa fungu la kumi na watu watakuja kumsaidia.
And why are you really being like that? So the reason we are teaching you people, I need you to people to have the secrets of loving God and of serving God.
Sababu ya kuwafundisha nyinyi, Nataka muwe na siri ya kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu.
I know most of you don't have jobs.
Najua wengi wenu hamna kazi, mnatafuta kazi,
You are looking for the job. And so many people here, God has blessed them with the job here.
na wengi Mungu amewabariki na kazi na watoe fungu la kumi.
And they are not tithing. Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
That's why I don't have that gospel to manipulate you so that you can bring, alafu nikutolee unabii wa uongo, atifanye hivi, atifanye hivi.
Ndiposa yeye hana hiyo injili ya
No, you'll never see me manipulating you people. I will give you the principle of the word of God in the Bible.
hautaona akidanganya watu, atakupatia kanuni ya neno la Mungu kwa Biblia.
You look in the Bible yourself and we pray and we trust upon the Lord to see if God cannot bless you.
Uangalie kwa Biblia mwenyewe na uombe, utumainie Mungu, uone kama Mungu hatakubariki.
Hata wale wahubiri ambao wanadanganya mpaka wanauza mchanga, wanauza nini, ni ile shida hali kama hii, wanaona kwamba hii kanisa haitoi. Sasa wanaenda kukaa kutafuta ujanja ya kumanipulate nyinyi. Na kuambia mimi ninaona kaburi iko kwa boma yenyu, niliona kakajeneza kakipita. Na wewe unaanza anakuhusia uoga, anakuhusia uoga, anakuambia tunaona unaenda kufutwa kazi, naona nini, anakutolea ule unabii wote. Wewe unashutuka unasema, Anakuambia sasa nifanye nini? Anakuambia leta pesa ya kununua hii maroho zenyu hizi. Ngapi? Hebu nenda uniletee shilingi 10,000. Na mliona mwingine akitoa mama matumbo huko, anachokora mama mpaka anakufa, anang'ang'ana, hata anatoa pepo gani inakaa katika tumbo ya mtu? Hata nyinyi mkifikiria, si ni mtoto ndio anakaanga huko? Mama amesikia tu mgongo inamuuma na nini kidogo, tumbo inauma. Unaenda kufuta nini ndani ya tumbo ya mama? Na hapa nyinyi mnaendanga huko. Mnaenda kwa huduma. Hii huduma ambayo mnaenda kuhudumia hiyo ni huduma gani ambayo mnaenda kuhudumia huko ambayo mwezi kuhudumia kwa Biblia hapa na muombe Mungu? Nini mnatafuta huko? Ndio mnakaa maisha ya kung'ang'ana hivyo. Nimeenda nabii niombee. Si ujiombe. Kwani huna mdomo wa kujiombea? Hauna akili ya kusoma Biblia, uingie kwa Biblia usome. Si ukuje upige magoti hapo lilie Mungu aone kama Mungu atakusaidia. Nyinyi sasa mimi nashangaa. Bana. Hallelujah. Usiweke hiyo.
Hallelujah.
Amen. Are you together? Wangapi wanabarikiwa?
How many are getting blessed?
Ni topic mbaya. Is it bad?
Ni mada mbaya.
Now listen.
Sikiliza.
You see, you look in the Bible also.
Tukiangalia kwa Biblia pia,
Abraham, when he was blessed,
Ibrahim alipobarikiwa
he also gave tithe to the Melchizedek,
alitoa fungu la kumi kwa Melkizedeki, kuhani wa Mungu.
the priest of God. The Bible said the priest of God.
Maandiko anasema ni kuhani wa Mungu.
Jacob also consecrated tithe of his substance to God.
Pia vile vile Yakobo alitoa fungu la mali yake kwa Mungu.
Quickly, because the time has gone.
Kwa haraka, maana muda umeyoyoma.
What is tithe?
Tithe ni nini?
Tithe is the tenth of all things dedicated to sacred use.
Ni 10% ya mali yote ambayo imetengwa kwa ajili ya kazi.
The scripture declared that the Lord, the scripture declared that the Lord owned everything.
Maandiko anasema kuwa Mungu ndio mwenye miliki ya kila kitu.
The Lord owned everything.
Mungu anamiliki kila kitu.
This includes all our possession.
Inahusisha mali yetu yote.
The Lord owns everything.
Mungu ndio mwenye kila kitu.
He owns even you.
Hata wewe ni wa Mungu.
Even the position you have
Hata nafasi ambayo uko nayo ni ya Mungu.
belong to God. That's what the Bible says in the book of Psalms 24 verse 1.
Ndiposa Mithali katika kitabu cha Zaburi 24:1,
The heaven and the earth belong to God.
mbingu na dunia ni mali ya Mungu.
You also belong to God.
Wewe pia ni wa Mungu.
So God, when God blesses you with something, you need to acknowledge Him.
Wakati Mungu anakubariki na kitu, lazima umtambue yeye.
That's why we are saying, what is tithe?
Ndiposa tunasema tithe ni nini?
The tithe is the tenth of all things dedicated to sacred use.
Ni 10% iliyotengwa kwa ajili ya kazi maalum.
The scripture declares that the Lord owns everything.
Maandiko yanatangaza kuwa Mungu anamiliki kila kitu.
This includes all our possessions.
Inahusisha mali yetu.
Psalms 24 verse 1.
Zaburi 24:1.
By tithe we acknowledge the ownership of God over all we possess.
Kwa kutoa fungu la kumi inamaanisha unamtambua Mungu ndiye alikupa kila kitu unachomiliki.
As one pays rent to the owner of the house
Mtu anapotoa, jinsi unavyolipa kodi ya nyumba kuashiria kuwa yeye ndio mwenye nyumba.
to acknowledge his ownership. Leviticus 27 verse 30, it tells us that the tithe is holy.
Mambo ya Walawi 27:30 inatueleza kuwa fungu la kumi takatifu, ikiwa na maana kutengwa kwa ajili ya Mungu.
Holy means to be set apart unto God. We must be consecrated
Lazima
To set apart the which belong to God
kile ambacho ni cha Mungu
for his use.
kwa manufaa ya matumizi yake.
What is the story? What is the history of the tithe?
Historia ya fungu la kumi ni gani?
Quickly, because I'm just about to finish.
Kwa haraka akimalizia.
The tithe existed before the law.
Fungu la kumi lilikuwepo kabla ya Torati.
Abraham also, he gave the tithe. When you read the Genesis chapter 14, verse 18 to 20, somebody read it quickly.
Ukisoma Mwanzo 14, 18 hadi 20,
And somebody read Genesis chapter 28, verse 22.
na mwingine afungue Mwanzo 28, 22.
The tithe exists under the law.
Hivyo utapata kujua pia fungu la kumi ilikuwa wakati pia wa sheria.
The tithe exists under the law.
Ilikuwepo pia wakati wa sheria,
The nation of Israel, the tithe exists under the grace.
taifa la Israeli. Vile vile fungu la kumi ilipatikana wakati wa neema.
Hallelujah. Some people normally say it was in the Old Testament that we should not tithe.
Kuna watu wanasema fungu la kumi ni agano la kale, ilikuwa ni sheria.
And it was the law. But also the Bible said the tithe also exists even the time of the grace.
Vile vile tunaambiwa kwenye Biblia hata wakati wa neema fungu la kumi lilikuwepo.
I will give you the scripture according to the word of God.
Nitawapa maandiko kulingana na neno la Mungu.
Can we read that quickly as we continue first? I said Genesis chapter 14 verse 18 to 20, and somebody also read Genesis chapter 28 verse 22 quickly.
Genesis 14:18. 14. Genesis 14. 14, 18.
Genesis, yes.
Genesis 14, 18 to 20, it's written.
18, 20.
Then Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. He was priest of God Most High. Number 19. And he blessed Abram, saying, Blessed be Abram by God Most High, creator of heaven and earth. Number 20.
He did what? He blessed Abraham.
Alifanya nini?
Did he bless Abraham without Abraham giving?
Alimbariki Ibrahimu. Alimbariki bila Ibrahimu kutoa.
Abraham knew that Melchizedek, he was the priest of God.
Alijua huyu ni kuhani wa Mungu
And Abraham was to tithe to the Melchizedek.
na alimtolea Melkizedeki fungu la kumi, maana alikuwa ni kuhani wa Mungu.
Because he was the priest of God. And the Bible says Melchizedek blessed Abraham
Na Biblia inasema Melkizedeki alimbariki Ibrahimu
because he obeyed God.
maana alimtii Mungu.
Let us see Jacob now. The Jacob is the son, is he the son of Abraham? No, is the grandson of Abraham.
Tumuone Yakobo ambaye ni mjukuu wa Abrahamu.
Because also Abraham taught Isaac to give the tithe.
Vile vile Ibrahimu alimfunza Isaka kutoa fungu,
Then Isaac taught Jacob to give the tithe.
alafu Isaka akamfunza Yakobo kutoa fungu.
You see, it is like the lineage that is going on and on.
Ni kama ukoo ambao unafuatana.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
It applies to all of you and me.
Hii ni kwa kila mmoja, mimi na wewe.
I have to teach my children how to tithe.
Lazima afundishe watoto wake jinsi ya kutoa fungu la kumi.
They will teach their own children.
Watafundisha watoto wao,
Their own children will teach them how to tithe.
watoto wao watafundisha watoto wao jinsi ya kutoa.
And the priest that is under them is the priest of God.
Na kuhani aliye chini yao ni kuhani wa Mungu,
So he will ask the blessing from God to bless them the way he was the priest of God.
atauliza baraka toka kwa Mungu ziwa awabariki, jinsi alivyokuwa kuhani wa Mungu.
And he asked the blessing to bless Abraham because Abraham gave the tithe.
Na akauliza baraka za kubariki Ibrahimu, maana Ibrahimu alitoa fungu.
Hallelujah. And because also to Jacob, as we read quickly,
Haleluya. Na vile vile kwa Yakobo tukisoma haraka
Genesis chapter 28, 22 quickly.
Mwanzo 28:22.
Genesis 28, kuanzia 20, it's written, Then Jacob made a vow, saying, If God will be with me and will watch over me and this journey I am taking, and will give me food to eat and clothes to wear, so that I return safely to my father's household, then the Lord will be my God. Number 22. And this stone that I have set up as a pillar with the God's house, and of all that you give me, I will give you a tenth.
Amen. You see, then Jacob vowed a vow saying, if God will be with me
Amina. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami
and help me in the way that I go, and will give me bread to eat and clothes to put on.
akanilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae.
You see, now he's making a vow.
Anatoa nadhiri
The way you people are making the vow, he's saying that if I go tomorrow when I'm praying for you, I'm going to get a job.
jinsi huwa mnatoa nadhiri.
And he's saying, God, nikienda unipatie mkate.
Anapokuambia ukienda upata kazi, anasema Mungu, if I go and you give me something to eat, you wake up to look for bread.
Si mnaendanga kila siku kutafuta mkate. Na Bwana ukinipatia mkate, unipatie mavazi na unilinde vizuri nirudi.
And God, when you give me that, and you give me something to wear, and you guide me and go, I come back.
Kwa ile chenye utanipatia Bwana, nitarudi kwa nyumba yako nikutolee.
What you give me, God, I'll come back to your house and give it to you.
You are like Jacob, isn't it?
Wewe ni kama Yakobo.
Every one of us here tomorrow, you are praying, God give me bread.
Kila mmoja wetu hapa kesho, naomba Mungu akupe mkate.
God give me clothes.
Mungu nipe mavazi.
God protect me on my way.
Mungu nilinde njiani.
Tunaombanga maombi kama hiyo.
That's what we pray.
Bwana ukinibariki nikienda nikirudi,
If you bless me, I go, I come back.
chochote utakachonipatia nitakutolea fungu la kumi.
Whatever you will give me, I'll give you tenth of it.
Wewe mwezi umetembea siku 30.
You've walked 30 days.
Bwana amekulisha kwa hiyo siku zote 30.
God has fed you in all these 30 days.
Unataka kuambia Mungu kabisa katika hizi siku 30 Mungu hajakubariki na 1000.
I tell God, in these 30 days, He has not given even 1,000.
Kwa hizi siku 30 hii kweli Mungu hajakupatia 500.
In these 30 days, God has not given you 500.
Kwa hii siku 30 hujafaa.
In these 30 days, have you not put on?
He made a vow with God.
Alitoa nadhiri na Mungu,
And God was so faithful, he blessed Jacob with job.
na Mungu akawa mwaminifu, akambariki Yakobo na kazi.
And Jacob was so faithful to God, he came back to the altar.
Na Yakobo akawa mwaminifu na Mungu, akarudi kwa madhabahu.
And he told the Lord, because God, you are faithful, you have blessed me, let me give you what belongs to you.
Akamwambia Mungu, maana umekuwa mwaminifu, umenibariki, wacha nikupe kilicho chako.
What God required is only 1% from what you are getting.
Kile Mungu anahitaji ni tu 1% kwa ile ambayo unapata.
99% or 90% belong to you.
90% ni yako.
God does not ask you to give 90%.
Mungu akuulizi umpe 90%.
He's requesting to give you only percent.
Anataka asilimia ndogo.
It is better to operate with the 90% which is blessed
Ni bora kuwa na 90% iliyobarikiwa
than operating with 100% which is cursed.
kuliko 100% ambayo ina laana.
Watu wanasema pastor na watukana.
People are saying now he is cursing them.
Wangapi wanabarikiwa kwa hiyo?
How many are getting blessed in this?
Are you opening your mind now?
Unafungua mawazo yako?
Do you open your mind?
Unafungua mawazo yako?
We need to practice the word of God.
Tuliweke neno la Mungu kwenye matendo na Mungu atakubariki sana.
And God will bless you so much. Are we together?
Tuko pamoja?
Because tithe inafungua madirisha nyingi.
Kwa sababu fungu la kumi, it open a lot of windows.
I've seen it mimi mwenyewe.
Ameiona himself.
And I will not be very happy for me to prosper, to feel good, to drive cars,
Na hata furahia yeye afanikiwe, ahisi vizuri, kuendesha magari,
to eat bread, and some of you are suffering.
kula mkate, na wengine mnahangaika.
You are suffering because of your disobedience.
Unahangaika kwa sababu ya kutotii kwako.
Hata nikikubariki na hutaki kutoa tithe, ni hasara tu.
Even if I bless you and you don't give tithe, it is just a waste.
Abaje Sami? Sami anacheka juu yeye ni mwaminifu anatoanga. Na jikoro anasema asante pastor, niongezee ndazidi kutoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let's go quickly. Nimeona pale. Now let's look at that. We say that what the story of tithing.
Tunaangalia historia ya fungu la kumi.
The tithe exists before the law. And I've given you few scriptures in the Bible.
Inakuwepo kabla ya sheria. Nimewapa maandiko machache kwa Biblia.
The tithe exists under the law.
Ilikuwepo wakati wa sheria.
That's why you look in the book of Leviticus chapter 27 verse 30 and 33.
Ukisoma Mambo ya Lawi 27:30, Hesabu 18:20 hadi 22, unaweza andika chini.
Numbers 18, 20 and 32. You can write it down. Tithe exists under grace.
Vile vile imekuwepo chini wakati wa sheria.
Jesus confirmed tithing.
Yesu akahakikisha fungu la kumi.
Matthew chapter 23 verse 23.
Mathayo 23:23.
Now you see now Jesus Christ now is confirming tithe under the grace.
Yesu wakati wa neema anahakikishia fungu la kumi.
That was under the law. Now let us look, the tithe now is existing under the grace.
Wakati wa sheria, tuone fungu la kumi wakati wa sheria wa neema.
Now we are living now under the grace.
Huu ni msimu wa neema.
So we are not living under the law.
Hatuishi tena chini ya sheria.
So Jesus Christ is our grace.
Anasema Yesu ndiyo neema yetu.
Now we are living under the grace.
Tunaishi chini ya neema.
Now Jesus Christ is talking about the tithe in the dispensation of the grace.
Na Yesu anazungumzia fungu la kumi katika msimu huu wa neema.
Matthew chapter 25, 23, 23.
Mathayo 23:23.
And one should open the book of Luke chapter 11 verse 42.
Mwingine Luka 11:42.
And then one should open Hebrews chapter 1 To 21, we cannot read all that because of the time.
Na mwingine afungue Waibrania 11.
Nafikiri hiyo dozi itakuwa imetutosha.
I think that will be enough for today.
Matthew 23:23 it's written, "Woe to you, teacher of the law, the more important matter of the law, justice, mercy and faithfulness, you should have practiced the latter without neglecting the former. You blind guides, you strain out a ground but slowly a camel."
Let him read in Swahili. You see what Jesus Christ is talking about the tithe.
Yesu anazungumzia hapa kuhusu fungu la kumi chini ya wakati wa neema.
Under the grace.
Maandiko yanasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo,
These were the scribes, the Pharisees, educated people, people were learned. And now Jesus Christ is saying, you hypocrites,
wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa.
you are paying the tithe. Now they are paying the tithe. Now Jesus Christ called them the hypocrites.
Anawaita wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani maadili, rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Is Jesus Christ confirming tithe in the time of grace?
Je, Yesu anaonyesha kulikuwa na fungu la kumi wakati wa neema?
Is he confirming?
Je, anaonyesha hayo?
I'm asking the question.
Nauliza swali.
Is Jesus Christ affirming the tithe during the grace?
Je, Yesu anaonyesha wakati wa neema kuna fungu la kumi?
Is he? Yeah? Yes. Yeah, they can be tithing, but they have left the other things of the mercy, the grace, and everything.
Ndio, wanaweza kuwa wanatoa fungu la kumi lakini wameacha hayo mambo mengine.
And the justice of God.
Wameacha haki ya Mungu.
That's why he's saying, you hypocrites.
Ndio maana anasema nyinyi ni wanafiki.
Yes, you are paying the tithe during the law, but in the dispensation of the grace, there is what we are calling justice.
Ndio mnatoa fungu la kumi kulingana na sheria, lakini wakati wa neema kuna kufanyia watu haki
What we are calling kindness and mercy
na wema na huruma
to do to the people of God.
ya kufanyia watu.
Let's look quickly at the book of Luke 11 verse 42.
Luka 11:42.
It is written, "Woe to you Pharisees, because you give God a tenth of your mint, rue, and all other kinds of garden herbs, but you neglect justice and the love of God. You should have practiced the latter without leaving the former undone."
The same in the book of Luke chapter 11 verse 42, what I'm reading right now.
Luka 11:42, kile ambacho nasoma: lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili.
Yeah, they need to do what? To have the love of God first.
Wanahitajika kuwa na upendo wa Mungu kwanza.
Are you getting the point right now? Jesus Christ is affirming the tithe.
Yesu anahakikisha kuna fungu la kumi.
Jesus Christ is not against the tithe.
Hayuko kinyume na fungu la kumi.
But you find some people teaching and telling people the tithe was the time of the law.
Unapata kuna watu wanasema ilikuwa ni wakati wa sheria,
But Jesus Christ is also affirming the grace and affirming also the law.
na vile vile Yesu anaashiria wakati wa neema na pia sheria.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Now look at Hebrews quickly, verse 7, verse, we'll read few and then
Waibrania 7:1-21.
I'm just about to finish.
Nikimalizia
And that God will bless you.
na Mungu atatubariki.
Hebrews 7. But on your own time, you go and read at home.
Wakati wako enda usome nyumbani.
And if you want me to make this note for you, I'll just make it for you so that you can really.
Ukitaka kufanyie mahubiri hayo anaweza kuyaandika tu akufanyie.
How many people will require my notes?
Hao ngapi
That it will really help you.
itakusaidia sana.
Amen.
Amina.
President, everybody has got his revelation how he brings in the word of God. And all is good to accomplish it.
Kila mtu ana njia yake ya ufunuo ya kuleta neno la Mungu.
So I'm just really confirming and affirming to tell the preacher that was preaching about the tithe, he was really He was in track.
Yeye anadhibitisha.
He was just doing the right thing.
Kuashiria tu ule mhubiri alikuwa anafanya kitu kizuri, anatuleta vizuri.
So we need to follow what the preacher of Sunday really taught us on that.
Tufuate yale ambayo tulifundishwa Jumapili.
And that God will bless us. Let's go quickly.
Na Mungu atubariki.
It is written according to the book of Hebrews, chapter number 7, kuanzia number 1, it is written, this Melchizedek was a king of Salem and priest of God Most High. He met Abraham returning from the defeat of the kings and blessed him. And Abraham gave him a tenth of everything. First, the name Melchizedek means king of righteousness. Then also, king of Salem means king of peace. Without father or mother, without generously, without beginning of the days or end of life, resembling the Son of God, he remained a priest forever. Number 4, just think how great he was. Even the patriarch Abraham gave him a tenth of the plunder. Number 5, now the law requires the descendant of Levi who became priest to collect a tenth from the people, that is, from the fellow Israelites, even though they also are descendants from Abraham. Number 6, this man, however, did not trace his descendant from Levi, yet he collected a tenth from Abraham and blessed him who had the promise. Number 7, and without doubt, the lesser is blessed by greater. Number 8, in the one case, the tenth is collected by people who died, but in the other case, by him who is declared to the living. Number 9, one might even say that Levi, who collected the tenth, paid the tenth through Abraham.
Wacha hapo hivyo. It's a long story.
Ni hadithi ndefu.
And when you see now it is the time of the grace where the tithe is really going on.
Ni wakati wa neema ambapo fungu ilikuwa inalipwa.
And you see, as you have read that story,
Tulivyosoma hadithi hiyo,
Jesus Christ is affirming the tithe.
Yesu anahakikishia kuwa fungu la kumi lipo.
And you see now in the time of the grace, now people are giving more.
Wakati wa neema watu wanatoa zaidi.
If you look at our church PAG,
Ukiangalia kanisa la PAG
they normally give, but they normally go beyond the tithe.
huwa wanatoa zaidi ya fungu la kumi.
And you find that the church is really much blessed, even the CITAM church, because CITAM is the child of PAG.
Unapata hiyo kanisa limebarikiwa, maana CITAM ilizaliwa na PAG.
Are you getting the point right?
Mnaelewa hii?
And all of us, we are the Pentecost that we came from the PAG.
Na sisi tulitoka pia PAG.
Even the yeah, you see now, you find that those people are giving more because they understand the scripture.
Sasa unapata hawa watu wanatoa zaidi maana wanaelewa maandiko.
So the problem with only our church of PAG,
Kanisa tu na kanisa la PAG,
men are very greedy.
watu wana tamaa sana,
Greedy of money.
tamaa ya pesa.
This is the only the problem.
Hiyo tu ndio shida,
But you see, they know how to teach.
lakini wanajua jinsi ya kufundisha na jinsi ya kutoa.
They know how to give. And that's why you see any pastor of PAG is not allowed to go and work.
Ndiposa kila mchungaji wa PAG haruhusiwi kwenda kufanya kazi.
His work is to stay in the church to pray.
Kazi yake ni kaa kanisani aombe.
All the PAGs and all the CITAMs, they don't allow their pastor to go and work.
PAG zote na CITAM zote, wachungaji wao hawaruhusiwi kwenda kufanya kazi.
Even in the Catholic setup, the father does not go and work.
Hata katika mtindo mfumo wa Katoliki, yule kasisi haruhusiwi kwenda kufanya kazi.
So the church is taking care of the kasisi and the priest.
Kanisa linamchunga kasisi yule.
Are you getting the point right?
Tunaelewana?
Uh-huh. Tuko sawa sawa. Now, let's look at what Paul is saying, and then we pray, and then we cannot finish preaching.
Are we together there?
And nimekula dakika zenu chache. What are the attitudes are to be present in the heart for those who give unto God?
Je, mioyo ya wale ambao wanamtolea Mungu inapaswa iwe na njia gani?
Number one, you need to have To give willingly.
La kwanza, unatoa bila kusukumwa.
Your heart has to give willingly.
Moyo wako unatoa kwa kupenda.
2 Corinthians chapter 8 verse 3 and 12.
Wakorintho wa pili 8:3 hadi 12.
Number 2, give cheerfully.
La pili, unatoa kwa furaha.
2 Corinthians chapter 9 verse 7.
Wakorintho wa pili 9:7.
Number 3, give lovingly.
Tatu, unatoa kwa upendo.
Give lovingly.
Unatoa kwa upendo.
When you give lovingly, it pleases the heart of God.
Unapotoa kwa upendo, inafurahisha moyo wa Mungu.
That is 2 Corinthians chapter 8 verse 24.
Wakorintho wa pili 8:24.
Number 4, give thankfully.
La nne, toa kwa shukrani.
You give thankfully.
Unatoa kwa shukrani.
2 Corinthians chapter 9 verse 11 and 12.
Wakorintho wa pili 9:11 hadi 12.
Number 5, give with a pure motive.
La tano, utoe katika moyo ulio sawa.
Give with a pure motive.
Toa na kusudi nzuri.
If you give with a pure motive, then God will bless you.
Kama kusudi lako ni nzuri, Mungu atakubariki.
Are we together?
Tuko pamoja?
I know you wanted to be preached, to be preached. Hallelujah, I can preach that.
Najua unataka uhubiriwe, haleluya haleluya.
But I can be preaching and shouting and hallelujah to make you people to be excited.
Naweza uhubiri, nipige kelele, nifanye mfurahie.
But when you go home, there's no any scripture that you're going home with it.
Lakini ukienda nyumbani, hauna andiko ambalo unaenda nalo nyumbani.
You go back to the Bible and it will help you.
Unarudi kwa Biblia na itakusaidia.
Any question? Leo ni kwa mahubiri nauliza swali. Any question?
Today is asking question because he has finished.
Nimemaliza. Any question? Nitawapatia kuuliza leo. It's not easy for pastor to ask people after preaching any question after the service, isn't it? Atasema question kwa Bible studies, and I want you people to challenge me. Any question? So how many people are blessed?
Wangapi wamebarikiwa?
How many people say, because God, you are so faithful, I want to be faithful to you.
Wangapi wanasema maana Mungu ni mwaminifu, wataka wawe waaminifu kwake.
I've given you people my testimony.
Amewapatia ushuhuda wake.
You know, it is good to preach practically and to tell people through that person than I giving you theory which cannot really help you. So I want to give you the power of the word of God that can transform your life.
Kuliko mimi kupatia tu kwa uwezo wa neno la Mungu ambalo linaweza badilisha maisha yenu.
So in that mood of prayer and teaching the word of God, you yourself in your heart, you are not faithful to God and you are not faithful to you yourself.
Katika hiyo hali na mafundisho ya kuomba, wewe mwenyewe katika moyo wako, wewe sio mwaminifu kwa Mungu, na wewe si mwaminifu kwa wewe mwenyewe.
You don't know how to spend your money wisely.
Haujui jinsi ya kutumia pesa zako vizuri.
You don't know how to plan for your finances.
Haujui kupangia pesa zako.
That's why most of the time you get 20,000, 30,000, but when I ask you, ile mshahara yenye wewe ulipata ile last month ukalipa nyumba na nini, unasema maisha ni magumu, uchumi imeharibika,
Ndiposa unapata 10,000, 20,000. Ukiulizwa, the salary that you got last month, you say life it's hard, things have gone bad.
na watu wanajenga manyumba, na watu wananunua maploti, na wewe unasema uchumi inaharibika, na unaendelea kung'ang'ana kwa ile kidogo.
And people are still building, people are buying plots, and you are saying economy is bad. And you continue struggling. In the small that you have, God will breathe and you'll get blessed.
Mungu ataweka pumzi ndani yake, utabarikiwa. Sio kwamba upate mamilioni ndio uanze kwa nini.
Not that you get millions so that you.
How many people say, God,
Hapo nasema Mungu,
I will not be faithful to you. I want God to forgive me.
nitakuwa nataka unisamehe, nitaanza kutoa
I will start be giving what God belongs to you.
kile ambacho ni chako.
According what we have read in the book of Genesis,
Kulingana na kile ambacho tumesoma Mwanzo,
I've walked you from Genesis in the Old Testament, and I've brought you to the New Testament to see if you people can understand what God wants you to do.
nimekupeleka kutoka Mwanzo, Agano la Kale, nimekufikisha Agano Jipya, kuona kama mtaelewa kile Mungu anataka mfanye.
I want to pray with somebody.
Nataka kuomba na mtu.
You are saying, God, I have not been faithful in tithing.
Umesema sijakuwa mwaminifu katika fungu la kumi.
I know you are willing to give, but the devil has blocked your mind.
Najua ungependa kutoa, lakini adui amekinga mawazo yako.
He knows when you give, God will open the heaven.
Anajua utakapotoa Mungu atafungua mbingu.
So we are giving more than enough. There are so many teachings that people are looking in the Facebook and the media.
Kuna mafunzo mengi watu wanaangalia katika mitandao, watu wanafunza usitoe.
Other people are teaching that you should not give. Other people are teaching that the pastor want to take from money from members.
Wengine wanasema mchungaji anataka kutoa pesa kwa washirika.
Huh?
And then sasa washirika wanafanya kwamba wanasema kwamba tusaidie wale wa pastor wale. Wanatafuta tu pesa, wanahubiri pesa. Hata wengine wakati ambao tulipoanza kufundisha mambo ya tithe, wengine hawajakuja kanisani. Walijua tu hiyo topic inaendelea, wakasema hatukuja. Watakuja kama ujumbe mwingine inakuja ya upendo na ile ingine hiyo. Na hao watu ndio wanasumbuanga watu kanisani. Hao watu ndio shida ikitokea wanasema kanisa haijanisaidia. Na hamtaki kutoa tithe. Hawataki kutusaidia watu wengine. Alafu mambo ikitendeka kwake, anataka kanisa iko ya kwanza kumsaidia. Si mmeona hao watu? Angalia tu hapo kwa jirani yako tu hapo, lakini usimtaje, ako tu hapo hivyo. Nani angependa aombewe sasa? Nyosha tu mkono wako hivi. Simameni tu, nyosha tu mkono mwapenye huko.
Let's stand as we stretch our hands.
Stretch your hand. Before I pray for you, just pray for yourself.
Kabla hajakuombea jiombee tu.
Look at your walk of faith.
Angalia mtembeo wako.